Dada anakata kiuno kafeni. Ndio msikia mama, mama, mama. Hata kupikicha pikicha nakwambia hiyo koni yako, hata lamba lamba, hata fanyaje, mkaka unaishiwa po. Kelele nzuri mtoto wa kike alia kwa pozi. Taratibu. Sasa mtoto wa kike unalia kama umefunguliwa kana. Wakaka mkutufanya tukapiga mapunyeto. Oh, kwa hiyo ndo nitajianzisha. Hapo hapo. Nakojoa, nakojoa. Na mimi nikishasema nakojoa na wewe unapata hisia.
Usisahau kusubscribe.
Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama, nawapenda sana. Leo nataka tuongelee kelele. Unaelewa? Kelele mtu anapokuwa kwenye sex. Kwa sababu kabla mtu hujaenda kufanya mapenzi, hasa unakuta mtu anapiga makelele kisa tu wako kwenye kufanya nini? Tendo la ndoa. Sasa hapo shida inaanza. Lakini tendo la ndoa halianzagi tu kufika kitandani mtu akaanza kupiga kelele. Yaani kelele haziji tu eti mtu tu anapiga. Wanawake sawa. Mwanamke anaga formula ya kusema anajisikia tu sikia hapo amejisikia. Sasa lazima pawe na vitu vinavyoshawishi hasa upande wa kiume mpaka akapige kelele. Unaelewa? Kuna wanawake jamani ni mafundi. Tunavyoongelea ufundi waga hatutanii. Kuna watu wanasema huyu anajiongeresha tu huyu. Huyu, lakini kuna wanawake wamebarikiwa kuyajua mapenzi. Unaelewa kwamba unaenda na mwanamke, unatoka naye huko, unamlisha hivi chipsi, soda, mwanamke anakulia timing tu, anakuangalia. Huyo huyo huyo, mnafika nyumbani, huko mnakoenda kuoga, heka heka linaanzia huko kwa bafuni. Mwanaume, si wanaume wote ambao wameshawahi kubahatika kupata wanawake watukutu wa mapenzi. Mwanaume unaweza kukutana na wanawake wengi sana wazuri. Yaani ukisema huyu ni girlfriend wangu, kila mtu anasema kaka, hongera bwana, hiki chombo bwana. Lakini mkafika ndani asikutoe kelele wala hata jasho asikutoe, kwa jinsi alivyo mvivu, kwa jinsi alivyo hayajui hayo mapenzi. Lakini sasa kutana na mtoto jamani, mashallah, mtoto ni hodari, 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 hodari wa mapenzi. Sasa mko huko bafuni ndo zinaanziaga huko mambo, umeelewa eh? Sasa mnavyoanzia hapo mambo, naongelea kelele kwa nyumba za kupanga, kwa sababu siwezi kuongelea wapi wala wapi, naongelea nyumba ya kupanga, nyumba ya jumuiya. Sasa umeenda na mpenzi wako, sisi tunakuangalia tu, unapita naye mwenyewe kidume, tunakuamini kidume wa shoka. Naanza na wanaume. Wanawake nitakuja kuongea na nyinyi. Unarudi naye ndani binti, mnaoga. Sasa huko kwa bafuni kuna wanawake wamejaliwa mitego eh. Yaani unakuta mkaka mpaka anashikilia kichwa hivi. Yaani anahisi kama vile anatekwa, yaani jinsi ambavyo dada alivyo na mikogo, alivyo na manjonjo. Kuna wadada wakiinama hivi wanatamani wainame tu, wasinyanyuke. Si kwamba huku nyuma wamejaliwa, hapana. Mikogo yao ya kuinama. Umeelewa eh? Kuna mtu anaenda kuoga naye, akikugusisha ngozi yake, akianza kukufanya fanya tu hivi, mkaka hoi. Umeelewa? Kwa sababu tu ana mikogo. Umeelewa? Huko bafuni hapo. Sasa huko kwa bafuni mtu unaweza ukajikuta una hiyo nini wanaita hiyo koni ikalambwa mpaka kwa shangaa. Inalambwaje? Hivi hiki ni nini? Yaani mtu amekutorea macho kwanza malegevu amekuwekea hapo sauti yake taratibu. Kuna dada mbarikiwa visauti. Sauti kama kinanda. Umeelewa? Yaani mtu mpaka unaanza kutafuna hiyo karanga, ajisemee na Rayvanny. Utamani hata aende sokoni. Yaani utamani mtu akae ndani awe kioo. Jinsi mdada alivyobarikiwa kimahaba. Sasa mmeoga huko, amekufanyia manjonjonjonjo, mmefika kitandani. Kitandani sasa umesahau kama uko nyumba ya kupanga. Unaelewa wakaka? Mnasahau kama mko nyumba ya kupanga. Mmelala sasa, mdada ataanza mbwembwe zake. Hata kufanya masaji ya huku, hata kubusubusu, hata kupikicha pikicha na kwambia hiyo koni yako, hata lamba lamba, hata fanyaje, mkaka unaishiwa pozi. Yaani si kwamba zile kelele ambazo nyinyi mnatoa ni kwa kupenda, nataka niwatetee kidogo, hampendi, ila mnakutanaga na mafundi, unaelewa? Sasa mnafika kwenye ile kufanya sasa lile tendo. Mama, kuna dada anakata kiuno kafeni. Yaani unajiuliza, yaani kaka anashindwa kubaini kwamba huu ni utamu, hiki ni kifo, hiki ni nini. Ndio msikia mama, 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 watu kulu kulu kulu, nini? Yaani tunaulizana kulikoni? Imekuwaje? Umeona?
Kelele zipo sana. Nasimulia hivi kwa sababu nyumba yetu ya kupanga tuko wapangaji wengi sana. Sasa siku moja mkaka yaani mkaka ukimwona mkaka wa maana, playboy wa kutosha, ni kwamba yeye wanawake anaingiza na kutoa sana, umeelewa? Sasa siku hiyo akaja na mdada. Wamekuja na mdada pale, tunakaa na baba yetu mwenye nyumba. Kwa hiyo baba yule ni mzee mzee fulani hivi. Kwa hiyo kaja na huyo binti kaingia naye ndani. Yule kaka si ni ushamba, si ni nini, ni mtu ambaye anapiga piga kelele. Yaani mchezo ukianza utajua tu. Sasa sikio zilizidi, unaona, tunajua kwamba anapiga kelele. Lakini ile siku zilizidi mwenzangu. Wameandaa mambo yao, wamepanda kitandani, ilikuwa kama saa mbili mbili hivi. Tukaona watu mchezo ukaanza. Na mchezo, yani sisi akiingiza demo, hatuna shida kusikiza redio. Redio ipo, maana mkaka analiaga huyo. Wewe, unajua kulia? Sasa hiyo siku nakwambia yuko tu, nakufa jamani, unaniua, unaniua, unaniua. Mwanaume huyo anapiga kelele kama mtoto wa kike. Unaniua, unaniua jamani, niue, niue, niue. Watu wenye kudindisha wakadindisha, wenye kwenda kupiga punyeto za chooni tulienda, wenye kwenda kujikanda sijui na maji siku hiyo tukajikanda. Yaani hapo kila mtu aligawanyika, nakwambia. Yaani tulikuwa tunasikia sasa yule kaka anatupa amsha amsha. Hasa kama umelala na mumeo lazima mtaombana. Siku hiyo meshi zinaenda, CD yuko chumba cha pili. Nakufa, nakufa, mimi nikaona nitakufa bure. Nini cha kunifia hapa? Nikabeba vimaji vyangu vya moto chooni kwanza. Kwenda kwanza unaelewa eh? Ehe. Sasa mwisho wa siku baba mwenye nyumba akaona ile hali imezidi. Siku akamwambia kijana, sisi wote tunafanyaga, lakini unasikia kelele. Sasa wewe kwa nini unafanya? Akasema unajua baba, unaweza kukutana na vitu vingine ukashindwa kujizuia ise. Si kwa ile niliyokutana nayo mtoto. Unaona ile kwamba mtoto ni moto moto hivi nini. Kwa hiyo akasemwa. Kwa hiyo sasa hivi kidogo zile CD zimepungua. Kwa hiyo nasema kitu chenye uhakika nacho kwamba wanaume saa zingine na wenyewe waga wanashukwa pabaya. Mwanaume si rahisi kuongea ongea. Yaani kwamba unafanya naye mapenzi eti aanze tu si rahisi. Lazima ujue umemshika wapi pabaya. Umeona? Kwa hiyo kelele muda mwingine zikizidi, jamani, mnatukera, mnafanya tukojoe pasipo kukojoreshwa, mnajifanya tuanze kwenda kujichuachua, kujipiga piga mapunyeto ya kazi gani? Mpunguze kelele wapendwa, hasa wakaka. Nimemaliza kwa wakaka. Wadada sasa. Wadada wezi mpo, niwasalimie kwa herufi kubwa. Wakaka, kitu ambacho hamkijui kwa hawa wadada ni waigizaji, ni majambazi, vibaka hawa wadada, hasa kwenye tendo la ndoa. Mdada akikujua wewe una pesa, anataka kuibia hela zako, utamsikia tu fuck me, fuck me, fuck me, fuck, fuck, fuck. Wizi mtupu, yani ni wizi mtupu, ni kelele za ajabu anapiga. Siku moja tena sisi nyumbani kwetu pana vituko, alikuja mdada, hatumelala lala ile kijana aliingiza binti, tumelala, imefika saa 8 tukaanza kusikia hapo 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 hapo. Sasa mimi nasikiliza vizuri, maana mimi ni mbea aisee. Katika tu mashankupeleta, mimi ni mashankupeleta mkubwa. Yaani mimi hata nikiwa na boyfriend wangu ananijua. Tunaweza tukatembea, mimi nikajirudisha nyuma. Kumbe nasoma lamani, shankupe. Yaani ukisema tutoe tunzo za mashankupe, mimi haziwezi kunikosa. Sasa ile inakuta mtu yuko mimi wakati huo baby hayupo. Nikajiuliza huyu dada nini huyu? Anatoa sauti kama kinanda, sauti anaitoa. Yaani mtu ukisikiliza unajua sababu anaugulia maumivu ya nini? Ya la. Kumbe wizi mtupu. Yaani dada wengi sana, wengi wa kaka. Msifikiri kelele zetu tunazotoa mkajua mnatukuna, mkajua mnatufikisha. Wengi tunapiga kelele, malize, mtupe hela zetu tuondoke. Si kwamba eti tunapiga kelele kwamba sisi tunataka nyinyi, eti sijui mnanifikisha. Mimi waga sijali kufikishwa. Mimi najali pochi ipo, pesa ipo, kwa hiyo ndo nitajianzisha. Hapo hapo, nakojoa, nakojoa. Na mimi nikishasema nakojoa, na wewe unapata hisia. Na subiri. Ukajua mbinti nimemfikisha, mpenzi wangu ananipenda, amepiga kelele. Mwanamke ukimfikisha utajua tu anavyokubana. Hapigi kelele zile za lazima kusogeze akubane. Utajua kabisa huyu anafika, macho yake anavyoyatoa, mwili wake unalegea, unakuta kabisa huyu anafika. Kuna watu wenye maji wanatoaga maji, wengine utamwona ni mkavu mkavu, lakini utaona anabana.
Lakini hawa matapeli, mama yangu, anafanya huko, anaangalia saa, akiona bado utasikia anaongeza gia. Mtamu, ndio. Wakaka mika, hamna. Hapo ni wizi mtupu. Watu wanaangalia pochi. Umalize, ujifute, umkatie chake na yeye akajifutie ile mbele huko. Kwa hiyo saa zingine kelele si nzuri jamani, kutupigia makelele mpaka majirani tusikie. Kelele nzuri, mtoto wa kike alia kwa pozi. Taratibu. Sasa mtoto wa kike unalia kama umefunguliwa kando. Mnatutia shombo na kutufanya tukapiga mapunyeto. Mnatuletea jambo jambo mjini mpaka tunaenda kujiweka maji ya moto kwa sababu zenu nyinyi, kwamba mnatutia hamu za mapenzi. Mnasababisha hata sasa tuanze kuja kupiga piga chabu madirishani kwenu. Wapendwa, tupunguze kelele. Asanteni, nawapenda sana. Bye.
Usisahau kusubscribe.